Nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, reti ya watoto wenye udumavu inakadiriwa kuwa asilimia 34 nchini ukizingatia Tanzania tunaongoza katika uzalishaji wa chakula. Sasa ni lini serikali itaona umuhimu wa kuanzisha programu ya lishe bora kwa wamama wajawazito katika vituo vyetu vya afya ili kupunguza tatizo hili? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo zuri kabisa na muhimu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Hadija Nasri kwa kufanya ufuatiliaji mkubwa sana kuhusiana na masuala ya lishe kwa watoto. Nianze kwa kutoa takwimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya lishe inaendelea kuboreka ndani ya nchi yetu. Utafiti tuliofanya mwaka 2010, hali ya lishe ilikuwa ya udumavu kwa watoto chini ya miaka 5 ilikuwa ni asilimia 42. Baada ya miaka 5, mwaka 2015 hali ya udumavu imeshuka mpaka asilimia 34. Na mafanikio haya ambayo ya takriban asilimia 10 yanatofautiana sana kwamba miaka kama 10 iliyopita, kwa maana kuanzia 2090 hivi, hali ya udumavu ilikuwa imekaa katika level moja kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tumepata mafanikio makubwa sana ndani ya muda mfupi. Lakini sambamba na hilo niseme tu kwamba katika nchi ambayo tunazalisha chakula kwa wingi, na hali hii ya udumavu tumeiona katika mikoa ambayo inazalisha chakula kwa wingi. Manake ni nini? Ni kwamba bado Watanzania tunakula bora chakula kuliko chakula kilicho bora. Na sasa nini sisi kama serikali tumefanya? Kwanza tumeweka mkakati wa kuzalisha mazao lishe. Tuna viazi lishe, kuna vitu nafaka mbalimbali ambazo sasa hivi tunazizalisha vyenye lishe. Lakini sambamba na hilo tumeweka utaratibu wa kuweka virutubishi katika baadhi ya nafaka ikiwa ni pamoja na unga wa mahindi pamoja na unga wa ngano. Lakini vile vile tumehakikisha kwamba tunaboresha mifumo ya lishe nchini kwa kuajiri maafisa lishe katika ngazi mbalimbali za mikoa na wilaya. Lakini sambamba na hilo, hivi karibuni sisi kama wizara tumepiga marufuku televisheni zote ambazo ziko ndani ya vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kuonyesha tamthilia, mpira wala mziki, na badala yake sasa hivi zitakuwa na ujumbe mahususi kuhusiana na masuala ya afya, ili wagonjwa wanapokuja pale hospitali wapate elimu mbalimbali kuhusiana na changamoto ambazo katika sekta ya afya na jinsi gani ya kujikinga, ikiwa ni pamoja na masuala ya lishe kwa kina mama ambao wanakuja kliniki.
Mheshimiwa.